Kwingineko, taarifa za kupunguzwa kwa bei ya unga zimepokelewa kwa shangwe na Wakenya haswa katika mji wa Karatina ambapo jamaa mmoja aliwashangaza wenzake alipojitokeza na kuwapikia ugali kwa mboga mtaani kama njia ya kufurahia kushuka kwa bei ya unga. Hata hivyo, katika maeneo mbalimbali nchini changamoto zingalipo kwani unga haupatikani kwa wingi. Taarifa kamili Mary Kilobi anaielezea.
Ugali umeonekana kuwa chakula cha Mkenya na bei ilipopanda maradufu, baadhi ya Wakenya walijipata taabani. Ila kuliposemekana kwamba mahindi yalitoka Mexico, japo pana utata kuhusu swala hilo, bei ilishuka ghafla na Charles Ndirangu kutoka Karatina katika kaunti ya Nyeri aliona milango ya heri imemfungukia.
Nimefurahia sana kwa sababu mtukufu Rais amesema unga ishuke.
Ndirangu ambaye ni mzazi anasema kwamba kushuka kwa bidhaa hii kumeleta afueni kwa familia yake.
Mimi niko na watoto wanne na niko kama siku 5 sijawanunulia ugali kwa sababu ya bei kupanda. Sasa ninaona wanateseka bure nyumbani.
Kwa ufupi, suala la unga limekuwa nyeti na huenda wanasiasa wakalitumia kufikia malengo yao kisiasa. Mary Kilobi, Dira ya Wiki.